Hili tukio ungekuwa wewe ni refa, ungeamuaje? Ni penalty ama sio penalty?
Alikuwa ni Idi Nado, alikuwa ana drive mpira kutoka pembeni, alikuwa ana dribble, baadaye ikatokea alikuwa ni Duke Abuya akaja akamsukuma wakati anaelekea kwenye lango na mpira akauchukua akaendelea na safari, refa kupuliza kipenga wala nini. Sasa mzee wa Jambia yeye kauliza hapa, ilikuwa penalty au haikuwa penalty? Yani ameandika penalty or not. Kamaliza hii Yahaya Njenge anasema hata mimi ningekuwa refa hapa nisingetoa penalty rahisi namna hii, rahisi mno.
Huyo hivyo.
Huyo ni Yahaya Njenge. Jemedari Saidi yeye anapishana kabisa na Yahaya Njenge. Kaweka tukio ambalo linamwonyesha Dube anaanguka akiwa na Mendoza, wote wakiwa wameanguka pale kwenye boksi la Azam. Sasa Jemedari Saidi anasema Yanga wamenyimwa penati halali kabisa. Jemedari Saidi anasema Yanga wamenyimwa penati halali kabisa. Sasa mimi binafsi mzee wa Black and White ambaye napenda kuzungumza ukweli kutokana na sheria ya 12 katika sheria 17, ile sheria 12 ya migongano ya kufanya faulo na vitu kama hivyo, misconduct, ile haiwezi kuwa penalty. Mimi ninampongeza sana refa ambaye aliamua kwamba sio penalty, akaruhusu mpira uchezwe, kwa sababu Mendoza aliugusa kwanza mpira, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kugusa mpira, lakini hakutumia nguvu kupambana na Dube. Ndo maana yeye kwanza alivyogusa mpira, kwa sababu ya tahadhari, yeye ndo kwanza akaanguka. Dube akaja kudondoka baadaye, lakini inaonekana ni kama kujilegeza kuomba penalty. Sijui kama unaelewa. E bwana, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa. Mengi yametokea, ni yale ambayo yamekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na kiwango cha Azam FC, jinsi ambavyo waliweza kuwadhibiti Yanga, lakini pia juu ya kiwango cha kocha wa Yanga Pedro Gonçalves, ni kama nguvu zake, uwezo wake na utengenezaji wa timu yake na kuipa majukumu ni kama umefika mwisho. Lakini inazungumzwa kwa upande wa Ibenge, ni kocha ambaye kaprove kuwa ni kocha ambaye kwenye mechi kubwa hakuna mechi kubwa yote ambayo imemtoa jasho. Simba alipasuka goli 2-0, Yanga ametoka sare, na bado Ibenge anaonyesha kama akiendelea kuaminiwa na kukaa muda mrefu ndani ya Azam, huenda Azam ukiwa na mentality kubwa sana juu ya timu kubwa. Lakini pamoja na kutoka sare ya kutokufungana, hii ni dabi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa na mvuto wa aina yake. Wametuonyesha game nzuri sana Azam na Yanga, game ambalo tulikuwa naona uzito wa kila pande, tulikuwa naona uzito wa mabeki, uzito wa viungo, ushambuliaji na vitu kama hivyo. Kuna mapungufu mengi ambayo yameonekana, lakini game ilikuwa imebalance, huwezi kuona ipi ni ndogo ipi ni kubwa, nani kachukua ubingwa mara moja, nani kachukua mara zaidi ya 30 na vitu kama hivyo. Ni dabi ya Dar es Salaam ambayo tumeiona katika dimba la Mkapa, lakini zaidi zipo stori nyingi ambazo zinazungumzwa, lakini stori kubwa ukiachana na kulaumu refa, stori kubwa ambayo inazungumzwa ni kuhusiana na tuta upande wa Azam na tuta upande wa Yanga. Yote hayo yanazungumzwa kama ni mjadala mikubwa ambao umebeba maneno na kila mmoja anajaribu kufikiria namna ambavyo anaweza akalizungumza. Sasa nimepita kwa baadhi ya akaunti za wachambuzi na watangazaji kuhusiana na yale ambayo wao wameyaona. Sasa nikapita kwenye akaunti ya Yahaya Njenge, mchambuzi kutoka pale Clouds FM, yeye akatoa mtazamo wake kuhusiana na tukio ambalo mchezaji wa kwa maana ya mchezaji wa Azam FC alivyokuwa anamzuia Dube Bila shaka alikuwa ni Mendoza, alikuwa amemzuia Dube kwenye eneo la box, manake kama alimfanyia madhambi hivi. Hilo ndio swala ambalo Mendoza limetokea kufanya mijadala mikubwa sana na watu kufuatilia kiukaribu sana hili tukio, wengine wakisema ni penalty, wengine wakisema sio penalty. Sasa Yahaya Njenge ameibuka na story, anasema story zilizozungumzwa baada ya dabi ya Simba na Yanga kule Zanzibar ndizo hizo hizo zinazozungumzwa tena leo baada ya mechi ya Azam dhidi ya Yanga, dabi ya Dar es Salaam. Yanga kucheza kwa kujilinda zaidi na kuacha wapinzani wake wakitawala mchezo ni kitu ambacho pia leo kimetokea tena. Ehe, anaendelea kusema hii sio ishara nzuri kwa Yanga kwenye hizi mechi za hadhi ya nyota tano zote, anajihami na hachezi kimamlaka uwanjani. Lakini amesema hasa ili ni swala sasa la kuhusiana na penalty. Anasema stori ya pili iliyojirudia ni ile ya waamuzi, watu ambao malalamiko dhidi yao yamekuwa ni ya kudumu. Anasema hata mimi ningekuwa refa hapa nisingetoa penalti rahisi namna hii, rahisi mno. Huyo ni Yahaya Njenge kaweza kuzungumzia kuhusiana na penalti ambayo watu wanadai kwamba Yanga walistahili kupata penalti katika mchezo huu wa dabi ya Dar es Salaam. Hayo ni mawazo ambayo yanaendelea, kila mmoja anajaribu kuzungumza vile ambavyo anaona inafaa. Sasa nikapita kwenye peji ya mzee wa Jambia ili niweze kuona comment yake kuhusiana na tukio hili. Je, ilikuwa ni penalty au sio penalty? Sasa mzee wa Jambia yeye hajaleta tukio ambalo lilikuwa ni penalty ya mashambulizi kuelekea upande wa Azam. Yani tukio ambalo Dube kafanyiwa madhambi ambayo yalichukuliwa kama madhambi au kaangushwa eneo la box, ndani ya box la Azam ambalo wengi wanasema ni penalty. Sasa mzee wa Jambia yeye kaja na kitu kingine. Mtakuwa mnakumbuka kuna tukio ambalo alikuwa ni Idi Nado alikuwa ana drive mpira kutoka pembeni. Alikuwa ana dribble. Baadaye ikatokea alikuwa ni Duke Abuya akaja akamsukuma wakati anaelekea kwenye lango na mpira akauchukua akaendelea na safari, refa kupuliza kipenga wala nini. Sasa mzee wa Jambia yeye kauliza hapa, ilikuwa penalty au haikuwa penalty? Yani ameandika penalty or not. Kamaliza hivyo, hakuwa na maelezo mengi, maana yeye mwenyewe alikuwa anajiuliza. Yote hayo ni masuala mazima yanayohusu mchezo husika. Basi nikaendelea kupiga misele kwenye akaunti za watu pia, nikaendelea kumtafuta, nikasema hebu nimwangalie Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, yeye anazungumzaje kuhusiana na matukio haya. Nikapita kwenye akaunti yake ambapo nikakutana na anasema penalty, Yanga Sports Club wamenyimwa penalty halali kabisa. Sasa kwa maana ya Jemedari Saidi yeye anapishana kabisa na Yahaya Njenge. Kaweka tukio ambalo linamwonyesha Dube anaanguka akiwa na Mendoza, wote wakiwa wameanguka pale kwenye boksi la Azam. Sasa Jemedari Saidi anasema Yanga wamenyimwa penati halali kabisa. Jemedari Saidi anasema Yanga wamenyimwa penati halali kabisa. Sasa anaendelea kuandika hapa ambapo nataka nisome pia. Anasema sasa sijui kamati ya uendeshaji na ile presidents wameseti wamemshusha anasema kwamba sasa sijui kama kamati ya uendeshaji na ile ya presidents, nadhani itaka kuandika president, wameseti na watamshusha huyu mwamuzi daraja au watamlima miezi 6 au 3. Huo ni mshangao, tusubiri tuone hapa. Wala waliokuwa hawajaelewa kuhusu Kasimu Mpanga, Hamdani Saidi na Abdalla Mwinyi Mkuu ndo wataelewa tulikuwa tuna maanisha nini. Sasa manake huyu refa amekuwa bora kwa muda wote, lakini hii tukio limempita katika hali ya kawaida tu kwa kuwa hakukuwa na msaada wa teknoloji kumwadhibu hadi unaona ganzi. Tukisema tunamaanisha kamati ilihukumu kwa hisia ya matukio.
Anaizungumzia mechi ya dabi ya Kariakoo iliyofanyika pale Zanzibar, Yanga na Simba, ambayo ilihukumu baadhi ya waamuzi akiwemo Kasim Mpanga, Hamdani Saidi, lakini mwamuzi wakati ambaye alikuwa ni Abdalla Mwenye Mkuu yeye kuadhibiwa, lakini yeye ajaribu kurifaa kwa hili tukio ambalo yeye anadai kwamba ilikuwa penalty halali kabisa kwa upande wa Yanga. Je, naye atachukuliwa hatua? Hilo ni swali. Sasa turudi sasa kwenye tukio lenyewe. Baada ya kupita katika maeneo ya watu wengine, sasa nataka nirudi sasa niwaeleze, kwa sababu mzee wa black and white, mtu wa kuweka vitu hadharani. Nataka ni kuonyeshe kuhusiana na tukio lenyewe jinsi ambavyo lilikuwa, na wewe pia bila shaka utajiridhisha kwamba kulikuwa hakuna penalty kwenye tukio hilo. Mimi nasimama kwamba hakuna penalty kwenye tukio hilo. Kwa sababu gani? Kwanza ukiangalia namna ambavyo mpira ulikuwa, kwa sababu ya tukio jinsi ambavyo lilikuwa ni kwamba utaona hapa, najaribu kuiangalia video hapa ili uweze kuiona. Video inaweza kutuonyesha vizuri movement za Dube. Alikuwa anaelekea kwenye eneo la kushambulia, kwa maana alikuwa ni mchezaji ambaye anaenda kushambulia kwa upande wa Azam. Dube wakati anakimbia na mpira, Mendoza aliusogelea ule mpira Fuentes. Mendoza alivyousogelea ule mpira akaugonga kwanza mpira kabla hajafikiana na Dube. Nadhani utaweza kuona hilo tukio kwenye misconduct, sawa, kutokana na sheria ya 12 katika sheria 17, ile sheria 12 ya migongano ya kufanya faulo na vitu kama hivyo, misconduct, ile haiwezi kuwa penalty. Mimi ninampongeza sana refa ambaye aliamua kwamba sio penalty, akaruhusu mpira uchezwe, kwa sababu Mendoza aliugusa kwanza mpira, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kugusa mpira, lakini hakutumia nguvu kupambana na Dube. Ndo maana yeye kwanza alivyogusa mpira, kwa sababu ya tahadhari, yeye ndo kwanza akaanguka. Dube akaja kudondoka baadaye, lakini inaonekana ni kama kujilegeza kuomba penalty. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataibuka sasa hivi na kusema ile ilikuwa ni penalty, mimi namwambia aende kwenye sheria ya 12 ya namna ambavyo matukio yanaweza kuamliwa. Jinsi matukio yanaweza kuamriwa ndivyo ambavyo unaweza kaona ile tukio lilikuwa namna gani. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba ilikuwa ni penalty, mimi nasema haikuwa penalty kwa sababu Mendoza kwanza aliugusa kwanza mpira, sawa? Baada ya kugusa mpira ndipo wakaenda kugusana na nani? Na Dube. Kwa hiyo kama angetoa penalty tungemwambia umewaumiza Azam kwa penalty ya mchongo. Kwa hiyo ile ilikuwa sio penalty kusema ukweli. Kwa mimi kwa kuzungumza hivyo naweza kukuambia kwamba pamoja na hayo yote ambayo watu wanasema ni penalty, pengine watu hawajarudia ili tukio wakaangalia kwamba Mendoza aligusa mpira. Kwa hiyo kwa kuangalia kile ambacho amekizungumza Jemedari Saidi, ni brother ambaye najua huenda hiki hajakiangalia kwa kukichimba sana na kuona hili tukio la Mendoza kugusa mpira, si ndio? Lakini pia kwa Yahya Njenge huenda kaona tukio la kugusa mpira, lakini jinsi ambavyo ilivyokuwa inawezekana hata mwamuzi asingeweza kuung'amua mapema, lakini jewe jinsi ambavyo mpira ulielekea ulionekana kabisa kwamba Mendoza aliugusa mpira, na ndio maana usaidizi wa refa ndipo ambapo kaona kwamba kumbe haikustahili kuwa penalty. Kwa hiyo aliamua vema refa, na refa hawezi kuhukumiwa popote, kama ambavyo mashaka yalivyo kwamba huenda maamuzi yanaweza kamati akawa hivi, refa kaamua sahihi kabisa. Kwa hiyo tukio la penalty ambalo watu wamekuwa wakilizungumza kwamba Yanga walitakiwa kunufaika na penalty, kiukweli Yanga hawakutakiwa kunufaika na penalty hiyo. Hebu itazame. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafikiri Yanga alinyongwa penalty, mwamuzi aliwanyonga Yanga kupata penalty, kiukweli kienda kutazama mwenyewe utaanza kuona kwamba kweli ilikuwa sio penalty. Mimi binafsi mzee wa black and white ambaye napenda kuzungumza ukweli na ndo msingi wangu mkubwa sana, Dube hakustahili kupata Ofa ya kupewa penalty, kwa sababu nasema ofa, maana yake kama angepewa penalty watu tungekuja kulalamika hapa, tungesema kwamba Yanga wamebebwa kwa kupewa penalty ya uongo, lakini mwamuzi kaweza kuamua vizuri kabisa na anastahili pongezi. Michezo yote ya dabi mara nyingi inakuwaga na mbilinge mbilinge sana na mambo mengi sana, lakini tukio jinsi ambavyo lilienda sio tukio ambalo lingekuwa lisababishe penalty, na hata ukiangalia mguu wa Mendoza uligusa mpira kwanza kabla hujamgusa Prince Mpumelelo Dube, kwa hiyo haikuwa penalty. Mzee wa Black and White anasema haikuwa penalty, lakini ukiangalia kwa kile ambacho mzee wa Jambia anakizungumza, kwa maana Wilson Oruma akisema kwamba aliuliza ni penalty au sio penalty, ambao haihusiani na hii ambayo tunazungumza ya Dube. Tunazungumzia pale ambapo alisukumwa mchezaji wa Azam Idi Nado alipushiwa eneo ambalo baadaye akaenda kudondokea katika eneo ambalo lingekuwa penalty, lakini hata kama refa angeamua kama ni faulo, basi ingekuwa ni faulo nje ya box, isingekuwa ndani ya box, kwa sababu alisukumwa kutoka nje akaenda kudondokea ndani kuelekea nje ya mstari. Kwa hiyo yote matukio hayo ambayo yanachanganya watu tunaweka sawa sawa, kwa sababu mzee wa Black and White niko hapa nasema kwa Azam hawakustahili kunufaika kwa penalty kwa maana ya tukio la Idi Nado, lakini pia Mpumelelo Dube pia hakustahili kunufaika kwenye penalty, na ndio maana refa kaacha na mambo mengine yameendelea pamoja na malalamiko ya hapa na pale, lakini haikuwa penalty kwa sababu Mendoza aligusa mpira. Ndio mimi naitwa Lugano Israel. Kanuni sheria ya 12 kuhusiana na misconduct, sawa, unaweza ukaifuatilia pale namna ambavyo aliamua refa. Refa kaamua kiasi cha kwamba anatakiwa kupongezwa. Kama kuna marefa ambao wanafungiwa, basi pia hata marefa ambao kwa maana kama kuna marefa ambao wanafungiwa kwa kufanya vibaya, basi hata marefa wale ambao wanafanya vizuri pia watakiwa kupongezwa. Nikushukuru sana kwa kuwa umefuatilia Like Media. Asante sana kwa yote ambayo umeendelea kuwa pamoja na sisi. Una comment, una like na kusubscribe channel hii. Basi kama hujasubscribe ni vema ukasubscribe channel hii kwa sababu kuna mambo mengi sana ya msingi kabisa ambayo utaendelea kuyafahamu kutoka hapa na mzee wa Black and White. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana mpaka wakati mwingine. Ciao.